Ukiingia mtaani unakutana na watu ambao wanafuga rasta kwa jinsia zote, kwa wanawake pamoja na wanaume, lakini hata watoto tumekutana nao, nao wanafuga rasta, ambao watu hao tumekuwa tukiwaita Rastafarian. Lakini ukweli ni kwamba si kila mwenye dread kichwani yeye ni Rastafarian. Rastafarian sasa ni watu gani? Mbona mtaani tulikuwa tunaamini Rastafarian watu ambao wanafuga rasta tuko nao mtaani. Basi leo nataka tupate ukweli kuhusiana na Rastafarian ni nini, na hawa wanaofuga rasta mtaani tuwaite watu gani? Je, tuwaweke kwenye kundi la Rastafarian ama tuwaweke kundi gani? Basi leo tutapata ukweli kuhusiana na Rastafarian. Kikubwa ungana na mimi ili tuweze kuifahamu kiundani zaidi Rastafarian ni nini na sheria za Rastafarian ama kanuni za Rastafarian zikoje. Tuanze kuijua maana halisi ya Rastafarian. Hii ni imani ya mtu mweusi au mweupe inayotetea utu wa mtu mweusi, mpigania haki ya mtu mweusi. Huyu huitwa Rastamani kama ni mwanaume, lakini kama mwanamke ataitwa Rasta Woman, lakini kama mtoto basi ataitwa Rasta Baby. Imani ya Rasta ilianzishwa zaidi ya miaka 100 iliyopita, huku kundi kubwa la Waafrika waliokuwa mikononi mwa wakoloni walipoweza kuingia kwenye imani hiyo nchini Jamaika. Na imani hii ikawa na wafuasi wengi sana, lakini kuwa na dredi kichwani hicho ni kitambulisho kikubwa cha kwamba wewe ni Rastafarian. Ila si kila mwenye rasta yeye ni Rastafarian. Asilimia 25 ya Marastafarian hawana rasi kichwani. Hapo tunapata ukweli kwamba kufuga rasta haina maana wewe ni Rastafarian, kwamba uko kwenye imani ya marasta, bali matendo ndo humpeleka mtu kwenye imani ya rasta. Marasta hupenda kujiajiri na mara nyingi rasta hufanya shughuli zake kwa kutumia mikono na si vifaa vya kazi, na asilimia kubwa ya marasta kazi zao ni sanaa. Wao hufanya sanaa ya aina zote, lakini kazi zao zote huwa wanaamini kujiajiri na wala si kuajiriwa. Moja kati ya nguzo kuu ya Marastafari ni upendo na amani. Rasta hujaribu kutafuta amani popote inapopatikana. Tabia hii inafanya marasta kuheshimika popote pale watapokuwepo, watakapopita. Yote hii kwa sababu watu wanaamini kwamba marasta ni watu wa amani sana. Lakini kwa sasa si watu wote mtaani ambao tunakutana nao au tunaishi nao wanaishi katika imani ya kirasta. Ndio maana mwanzo nimekuambia si kila mwenye rasta kichwani tunaweza tukamuingiza kwenye imani ya Marastafarian. Lakini imani ya Rasta chimbuko la asili ni Nimrod, binadamu wa kwanza mweusi, mtawala wa Babeli ya kale. Na hili lilitokea ambapo haki ya mtu mweusi ilipokuwa inapotea, na hatimaye jamii kubwa ya watu weusi wakaungana kutafuta njia ya kutetea utu wa mtu mweusi. Lakini historia ya Rasta imekuwa ikimtaja kiongozi wa Ethiopia Haile Selassie kwamba huyu ni kiongozi ambaye alisimama kifua mbele kupigania haki ya mtu mweusi. Hapo ndipo jumuiya ya Marastafarian ilipoamua kumteua na kuwa kiongozi wa Marastafarian duniani kutoka Ethiopia. Lakini marasta hutumia muda wa mapumziko kwa kusikiliza burudani ya nyimbo za rege, na asilimia kubwa ya nyimbo za rege zimekuwa zina ujumbe wa kutia moyo na kutia faraja kwa watu ambao wamepoteza tumaini ya jambo fulani, na mziki wa rege umekuwa ni moja kati ya sehemu ya ibada yao ya Marastafarian. Lakini mtaani bado kumekuwa kuna imani fulani kwamba marasta wengi mtaani wamekuwa wakivuta bangi na wakifanya vitu mbalimbali vya kiuhalifu. Ukweli ni kwamba unapokutana na rasta wa design hiyo, basi huyo hawezi kuingia kwenye imani ya Marastafarian. Huyo ni muuni kama wauni wengine. Kuwa rasta ni kazi ngumu sana, wala si kazi lele mama. Unapoamua kuwa kwenye imani ya kirasta, basi ni lazima uzifate baadhi ya sheria ambazo mimi nitakutajia hapa. Inatakiwa ufuate sheria za Nazareti katika Biblia, Rastafarian Bible. Epuka kula vyakula najisi kama nguruwe, kambale na kadhalika. Epuka kutumia pombe, sigara, kahawa, soda na vyakula ambavyo si vya asili. Hivyo ni vyakula ambavyo vina madhara mwilini mwako, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa kemikali. Unapotaka kuwa rasta wa kweli, hebu heshimu utamaduni wa Afrika na kukubali kuwa wanadamu wote asili yetu ni Afrika. Kuwa msafi, usimzuru mtu. Heshimu imani za watu wengine, wala usibague kwa kuangalia imani aliyonayo, kabila wala rangi. Usiue mnyama wala kumpiga bila sababu. Heshimu dini au imani za watu wengine, na pia tambua kuwa kuna uwepo wa Yesu Kristo na Mtume Muhammad. Epuka kugusa damu wala kunywa damu.
Lakini pia heshimu bendera ya Empire ya Ethiopia, Ras Kala. Usivae ovyo kama mrembo. Wanamaanisha kwamba usijirembe sana kama ambavyo tunaona watu kwa sasa wanajilemba. Zipo kanuni na sheria nyingi sana ambazo inatakiwa uzifate kama unataka kuwa rasta wa kweli ambaye unaishi katika imani ya Rastafarian. Lakini ukiwa lele mama kiukweli huwezi kuingia kwenye kundi la watu wenye imani kali ya marasta. Japo uvutaji wa bangi unazungumzwa katika imani ya Kirasta, lakini pia unaweza usivute bangi bado ukawa kuna imani ya Kirasta, ila wapo watu ambao wanavuta bangi. Kuna jambo la kukumbushana hapa kwamba Rasta sio dini kama zilivyo dini zingine, lakini hii ni imani ambayo iko tofauti kabisa na imani zingine, ila inabeba mafundisho mengi sana ya Biblia. Unapoamua kuwa katika imani ya Rasta, basi huhitaji kuacha kazi ambayo ulikuwa unafanya, kuacha dini yako, mke wako au mme wako, au umkane mtu fulani. Hapana, unapokuwa Rasta ni kuamua tu kuishi maisha bora na kufuata baadhi ya kanuni ambazo zitazokufanya uitwe Rasta kamili. Jifunze kumpenda mzazi wako, jali utu wa wanadamu na viumbe vingine, na hapo utakuwa ni Rasta wa matendo. Kiukweli, kama nilivyokuambia, kuwa rasta ni jambo gumu kweli kweli. Hivyo unavyotaka kuwa rasta ni lazima uwe umejiandaa kisaikolojia, kwa sababu sio wote walioko marasta wameweza kuishi katika imani ya kirasta. Hivyo tunaokutana nao mtaani ni asilimia kubwa sana ambao wao wameamua tu kufuga nywele kama lifestyle na wala hawana imani ya kirasta. Lakini yawezekana tuko na watu mtaani tunaishi nao hawana rasta kichwani, ila imani yao ni ya kirasta. Kwa hiyo na wewe kama unataka uishi kwenye imani ya kirasta, basi ni lazima ufate baadhi ya mambo ambayo yanawahusisha marasta. Haya ni baadhi ya mambo machache ambayo mimi nimekupa au kukufungua jambo kuhusiana na imani ya kirasta tulionayo duniani, lakini najua yako mambo mengi ambayo yanaihusisha imani ya rasta. Kwa leo nimekupa machache ili upate mwanga, ila pia unaweza kuniongezea hapo chini kwa ajili ya msaada wa watu wengine ambao watataka kujua zaidi imani ya kirastafarian. Asante kwa wewe uliyenitazama, asante sana kwa wewe uliyenisikiliza. Usisahau kusubscribe channel yetu.